1 mwezi wa 8 mwaka 2019, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amemtengua mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro Bwana Kayombe Masudi Lioba kutokana na usimamizi usioridhisha wa miradi ya maendeleo hususan ujenzi wa hospitali ya wilaya. Na katika ujenzi huo imeonekana wazi kwamba mkurugenzi huyu alinunua dawa ya kupulizia mchwa kwa ajili ya majengo shilingi milioni 66, ni zaidi ya matarajio ya matumizi ya fedha katika eneo hilo. Lakini imeonekana wazi kwamba kuna kutofuatilia taratibu za manunuzi na hali kadhalika miongozo yote ya matumizi ya fedha za ujenzi wa hospitali ya wilaya. Na jambo lingine inaonekana wazi kwamba manunuzi ya kokoto yalikuwa zaidi ya shilingi milioni 45 ambayo nayo zilisafirishwa kokoto hiyo kwa milioni 42. Kutokana na mapungufu hayo, Mheshimiwa Rais ameona ni vyema amtengue nafasi yake hiyo, na sasa ndugu Godfrey, Engineer Godfrey George Mlowe ambao ni msimamizi wa miradi ya TARURA, meneja wa TARURA katika halmashauri ya Morogoro vijijini, atakaimu nafasi hiyo mpaka pale itapojazwa rasmi. Na kazi kubwa kikubwa zaidi namwelekeza Engineer Godfrey George Mlowe kusimamia halmashauri hiyo pamoja na miradi yote ya maendeleo katika wilaya hiyo. Na miradi hiyo ambayo ni kipaumbele cha kwanza zaidi ikiwemo ukamilishaji wa hospitali ya wilaya na hali kadhalika ujenzi wa vituo vya afya viwili vipya vya Mikese na Kinonko vilivyopelekewa fedha hivi karibuni. Na pia nisisitize kwamba vituo hivyo vyote viwili vya afya vitajengwa kwa utaratibu wa force account kama tulivyoelekeza maeneo mengine ujenzi wake ufanyike. Lakini hata hivyo fedha zote katika vituo hivyo zipelekwe katika vituo husika na visimamiwe na zile kamati za ujenzi zilizoundwa katika maeneo haya. Hata hivyo, ni viombe chombo cha TAKUKURU iendelee na uchunguzi wa kina wa mchakato yote wa ujenzi wa hospitali hiyo ya Morogoro vijijini.